Tunaangalia matukio ya mechi leo.
Ambapo Kagera Sugar anacheza na Simba Sports Club, uwanja ni wa Kaitaba.
Namna hiyo, namna hiyo, moja kwa moja twende kwenye tukio la kwanza.
Oho, Michael Koublan kwenye nafasi maridadi, Koublan!
Anakosa nafasi ya wazi kabisa ya kufunga goli yeye na kipa. Hebu twende kwenye tukio la pili.
Tumbukizwa ndani kubwa huku. Kanute anaingiza ndani kule. Oh!
Twende kwenye tukio la tatu.
Zimbwe Junior anaitumbukiza kubwa ndani kule. Bado inazagazaga nafasi ile kwa Simba. Anatangulia Simba.
Dakika ya 23 amepiga shuti la maana kweli kweli.
Shuti linakwenda moja kwa moja, akilinyosha Ladack Juma Chasambi.
Namna hiyo.
Shuti limeenda mwendo wa nyoka, nyoka huwa hapai, chini chini, moja kwa moja mpaka kwenye nyavu.
Hiyo imeenda, Kagera ameshapigwa kimoko.
Minziro haelewi nini kimetokea ndani ya dakika hii.
Yaani mpaka aseme hebu twende kwenye tukio la nne.
Baraka Yusuf Abeit. Baraka anajaribu shuti la mbali, ile cheza uzuri na unyaka goalkeeper Ayubu Lakred.
Ndiyo kazi yake. Hebu twende kwenye tukio la tano.
Barua anafinya tena. Barua kapiga nje kwenye mashavu ya nyavu.
Na mimi namwambia amefeli. Twende kwenye tukio la sita.
Anapiga nani? Edwin Balua cheza anapangua goalkeeper Alan Ngeleka.
Ndiyo kazi yake. Twende kwenye tukio la saba.
Luenda anaingiza chini chini ndani kule, inakwenda ndani kule, wanasawazisha Kagera Sugar.
Dakika ya 61 mpira wa kona.
Anaumalizia, anaweka moja kwa moja Obrey Chola Chirwa.
Namna hiyo.
Anaisawazishia Kagera Sugar, anaambia okay, pengine aliitwa mzee huku anashangilia kama kidiaba.
Hizo ni mbwembwe tu za kushangilia.
Lakini Chirwa kule anatembea kama mzee kabisa na mkongojo.
Unahisi kwa nini anashangilia hivi?
Pengine watu walimwambia amezeeka, sasa naambia utu uzima dawa, na dawa zenyewe ndio hizi.
Hapo kwanza nicheke. Twende kwenye tukio la nane.
Fred Michael anamkuta mtu ndani ya boksi. Koublan anacheza, golikipa anukamata ile. Allen Ngeleka.
Anafanya kazi yake kipa. Twende kwenye tukio la tisa.
Kanute ameunyanyua ndani kule, nafasi ile kwa Simba, anachanganyana wenyewe. Wao wenyewe.
Wamejichanganya, tazama ilivyokuwa.
Edwin Balua na Michael Koublan wamechanganyana wenyewe. Wakamwangalia kibendera, kibendera kiko chini. Wanamlaumu nani?
Hakuna wa kumlaumu. Twende kwenye tukio la 10.
Luhende anaitumbukiza kubwa ndani kule. Chuma cha pili. Offside. Offside. Offside.
Namna hiyo hiyo haina ubishi.
Dakika 90 zinamalizika. Kagera Sugar akipata alama moja, Simba alama moja, anabaki pale pale nafasi ya tatu, na michezo sasa wamelingana na Azam FC.
Namna hiyo. Vipi semaji la wanasimba, bado mnagombania ubingwa au mumelizika na hiyo nafasi ya tatu?
Ujinga mtupu.